And it's about that time tunakutana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago, of course niko hapa kuletea zile habari za burudani na pia habari za kuburudisha. Of course tutakuwa na show right now, unaweza ukatweet kwa Facebook au kwa Instagram kuhusiana na show, utashukuru sana kufanya hivyo. Niko powered muda huu na Serengeti Premium Light, Light beer ya kwanza Bongo. Of course unaipata kwa shilingi 1500 na wakumbusha mnywe kistaarabu na haiuzi kwa yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Asante sana kwa ambao wanatupa nguvu muda huu kwenye ENEWZ. Nikupe zile story kubwa tatu ambazo zimemake headline kinoma katika dunia ya Bongo Flava. Chidi Benz ana confirm kwamba amefanyia collabo na Tupac Amaru Shakur.
Sema pini yangu ameichukua, inabidi nifanye mpango nikachukue pini yangu pia nirudishe. Kwa hiyo tutapotoa hilo video nitakushtua. Tutakuja tutafanya naye interview kwa sababu nataka kuja Bongo. Sasa nimwambie inabidi tutengeneze picha fulani kwamba yani watu ukija Bongo aje kama Beckham vile.
At the same time Nawal na kuhusiana na ile ndoa ya pili baada tu ya kuachana na Nuh Mziwanda, tumeupata ukweli wote kutoka kwa ndugu zake pamoja na majirani zake
Wenyewe ndio washakutana tena, huu star na huu star kujumlisha inakuwa nyota. Kwa hiyo wenyewe watajua wenyewe, masuala yao siyajui kivile.
kutoka kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo kwenye KKM niko na clip na picha za rapa maarufu ambao of course sometimes anakuwa kama comedian Harmorapper, na jinsi gani alivyofanyiwa makeover na kipindi cha Nirvana cha EastAfricaTV. Harmorapper ametrend kinoma, ukiingia Instagram, ukiingia Twitter, ukiingia Facebook unakutana na picha yake ambayo ilitumika kama promo kwa ajili ya kipindi cha Nirvana. Watu wanasema Harmorapper ameiva, Harmorapper amebadilika. Mama jokes hivi. But anyway, it's what's trending right now, of course. So shout out sana kwao Nirvana. Tunaendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, niko powered muda huu na Coca-Cola. Onje msimuko hatari wa Coca-Cola. Feel good, feel amazing, feel fresh na Coca-Cola. Kwenye ENEWZ leo, story ya kwanza inamuhusu rapper Chidi Benz back again kwenye headline kwenye ENEWZ. This time ana confirm kwamba amefanya collabo na Outlaw mwenyewe Tupac Shakur. It's crazy kwa sababu wengi wetu ambao tunafahamu ni kwamba Tupac amefariki, ilikuwa ni Septemba tarehe 13 mwaka 1996, ikiwa ni siku chache tu baada ya kutoka kwenye lile pambano la Mike Tyson. But anyway, palikuwa pana story nyingi hapa katikati kwamba Tupac iko Cuba, Tupac is still alive, na kuna marapa hata Marekani pia nao washawahi kusema kwamba Tupac iko Cuba na issue zingine kama hizo. Well, Chidi Benz amegonga muhuri na kusema kwamba amefanya collabo na Tupac na kwamba Tupac ana mpango wa kurudi kwenye game. So labda mpango wa kurudi kwenye game wa Tupac unahusisha collabo ya kwanza na rapper Chidi Benz kutoka Tanzania. At the same time, Chidi Benz anasema kwamba stori za yeye kutumia madawa ya kulevya na kukamatwa na madawa ya kulevya sio za kweli, watu wanamchafua tu. Tunaye Chidi Benz.
Spana bana, hizi spana unajua niko hapa kazini, hii gereji yetu mshikaji wangu au bwana. Huwa nafanya fanya kazi hapa kwa ndugu zangu ambao nimekuja nao nataka wanielekeze vitu vitatu ndio nakuja kushinda hapa. Sasa haya maspana nayo nilikuwa nimeshika kwa ajili ya rangi tu kutengeneza kwenye kamera. Sasa naona uneka una kama mchongo anataka maspana yake. Bana sikiliza mshikaji wangu. Hem, njoo chukua spana zako. Isiwe taabu. Maka anataka spana zake. Tafanyaje? Tafanyaje? Alafu uko unanioji nini kuhusu simu? Unasema kuna mna
Bwana, nani ulikuwa unaongea naye kwenye simu? Naona mazungumzo mengi kidogo.
Nilikuwa naongea na Tupac.
Ulikuwa unaongea na nani?
Tupac.
Tupa.
Tupac Omar Shakur.
Wa Manzese wa Mabibo?
Tupac ambaye unajua sio Manzese wala Mabibo. Manzese Mabibo matupaki wao ni matupaki wa Kitupaki hao, sio wao. Naongea na Tupac kabisa.
Wa namna gani?
Wa namna gani vipi? Yaani wewe mjui Tupac marehemu au?
Ulikuwa unaongea naye wapi sasa unasema marehemu?
Marehemu sasa jinsi nimemweka kama Tupac marehemu. Tupac yupo hai unajua eh? Yupo Cuba juzi usiku ni ilikuwa saa ngapi? Saa 4.
Yupo wapi? Yupo wapi?
Pigia yuko Cuba, nilikuwa naongea naye. Nenda Cuba juzi juzi hapa. Alinipigia tukakutana naye. Hata hivyo pini yangu, so unajua nimemwachia yeye pini, unajua nilikuwa nimeisahau, amechukua pini amevaa. Nilikuwa nimeongea naye kuna vitu fulani tumepanga, yani anataka kurudi kidunia aoneshe wananchi kwamba yupo. Sasa akaniambia Chidi, unajua ni sisi mambo yetu tunayofanya ni kwamba Tuje na idea gani, unajua yani tutafute kitu gani? Nikamwambia tusifanye ngoma kwanza, umeelewa? Tufanye kama kimovie kifupi cha kuonyesha kwamba Chidi yuko na mwanae, kwa sababu unajua Paki apetupenga mwanangu au vipi, kwamba tufanye ki short movie cha kuonyesha kwamba tuko pamoja. Kwa wakati niko Cuba kule tukashoot picha kadhaa, umefahamu? Tuko yani sasa hatutaki kutoa kama teaser. Teaser chukueni video ya muda kwanza. Umeelewa? Kile kisha editiwa tutakitoa. Umefahamu? Tukishakitoa ndio tutaonesha dunia kwamba bwana kumbe Tupac yupo afu na mwanae yuko naye bwana. Sema pini yangu ameichukua, inabidi nifanye mpango nikachukue pini yangu pia nirudishe. Kwa hiyo tutapotoa hilo video nitakushtua. Tutakuja tutafanya naye interview kwa sababu nataka kuja Bongo. Sasa nimwambie inabidi tutengeneze picha fulani kwamba yani watu ukija Bongo aje kama Beckham vile. Isionekane kama Tupenga yuko Bongo, unajua. Nitakuwa nachanika kule by the way. Au bwana. Kwa hiyo tumeongea naye yuko kuna mpango wa ngoma nimefanya naye au bwana kwa Mensen Selector pale nimemtumia beat, umeona bwana. Katia verse moja, mimi nimefanya chorus, nafikiria kumtafuta mtu mwingine wa kuweza kufanya chorus hivi, umeona. Kwa hiyo tuko kwenye mpango. Kuna ngoma mpya inakuja, nafikiri labda mwezi unaofuata naweza kutoa Chidi Benz featuring Tupac ambayo yani iko vizuri yani, umeelewa? Amepiga verse moja, alikuwa apiga baa 16 lakini amepiga baa 8, unajua.
Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu. Ukiwepo wendo chanzo cha kunipoza nafsi yangu napopatwa majaribu.
Mimi nimekamatwa kweli, lakini sikukamatwa na madawa wala sikukutwa navuta madawa, mfahamu eh? Na pia nimefanya vipimo au bwana, sijakutwa pia na madawa vile vile, unaona. Lakini sasa unajua kuna kitu kimoja watu wanachanganya. Sasa hivi imefikia sehemu watu wanasema yule bwana kashazidi bwana. Watu wengi wanamsaidia sasa hivi washakufa nguvu, unamsaidia hivi anafanya hivi anaharibu tena. Watu wasitengeneze stori zangu ziwe kama ni kitu kibaya katika mziki wangu. Watu wangu wale wabaya, wale washindani wangu wale, wao ndio huchukua stori zangu na kuzifanya zisambae vibaya, unajua eh? Lakini sasa watu kama wanaelewa huu ni ushindani, unajua? Yani watu wanamuogopa sana Chidi, unajua eh? Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna habari yoyote mbovu ndio inakuwa ndo advantage sasa. Kwa hiyo wale watu wanachukua ile habari mbovu ndio inatengenezwa inasambazwa, Chidi karibu tena amekamatwa, sijui na madawa sasa hivi wanasema amekamatwa anauza. Sasa mimi naona stories zinabadilika tu. Mwanzo nilikuwa naona nimekamatwa navuta, sasa hivi nimekamatwa nauza. Umeona? Kwa hiyo ni story tu zinabadilika. Wananchi kama wanatakiwa kuelewa, wanatakiwa waelewe tu. Wajue kama muacheni bwana. Alafu hizi story za madawa, kwani amevuta madawa stage? Umeona zi? Stage za kija anapiga mawe. Anarusha watu, si ndio? Haya madawa gani anavuta? Amekuwa hospitali.
Watu wakakuona uko mahakamani pia
Mahakamani sijaonekana. We, hamna hata picha moja inaonekana niko mahakamani. Nani ana picha niko mahakamani?
watu wako nje kwa dhamana.
Mimi mara nyingi nakuwaga nje kwa zamana. Yaani mimi kwa nje yangu nyingi niko nje kwa zamana. Umeona? Kwa hiyo ni zamana ya wananchi ambao wamekaa wananiwekea zamana mimi kuishi. Yaani mimi kuishi kwangu huru ni wananchi wangu wananipenda. Alafu unajua usifanye masiara, yaani Chidi anapendwa sana unajua. Wanajaribu kunitafutia tafutia vitu watu waniharibia haribia, lakini wana comment sijui kwenye mambo yao Instagram sijui nini. Unaona watu labda watu 50,000. Hata Chidi anapendwa na watu 50,000 mshikaji wangu. Napendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo haiharibu kitu.
Sawa, tuitafsiri kama kiki, unaenda kuachia ngoma yako mpya video.
Tidi amenitumia message. Wewe unashika nini? Tidi amenitumia message, ananiambia Makwilo, nilikuwa nimetumekana tu discuss, nishajua hizi story zote za kukamatwa, si polisi, si nini nini, zote hizi fix, unatafuta kiki ya kutoa video. Nikamwambia mimi natafutaga kiki mimi. Mimi kwanza hata unajua kwa mitandao sikuwepo unajua. Mimi account zangu zote watu wamenifungulia unajua. Kwa hiyo yani sinaga kiki, mimi mwenyewe kiki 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 kiki. Kiki kiki kiki.
Of course umemsikiliza Chidi Benz na nikufahamishe kwamba leo sio Fool's Day. Umeona bana, leo sio siku ya wajinga duniani. So homeboy is serious man. Anytime utamsikiliza anatambulisha hiyo ngoma featuring Tupac. It's crazy. Anyway, story kubwa kwenye Bongo Flava wiki chache zilizopita ilikuwa ni story ya ndoa ya Nuh Mziwanda kuvunjika. Of course, kuna wale ambao walikuwa disappointed, kuna wale ambao walisema Nuh huyo anarudi kwa Shishi, lakini Shishi tayari alikuwa yuko lockdown na mshikaji mwingine. Kwa hiyo Nuh kwa sasa ana hang hang tu.
ENEWZ imepiga hatua ya pili na kwenda kuzungumza na familia ya Nawal, ndugu wa Nawal na majirani zake. Tumezungumza of course na Saidi ambaye ni kaka yake Nawal juu ya hii ndoa ya pili ya Nawal. Je, kuna ukweli juu ya hilo? Lakini baada ya hapo tukazungumza na ndugu wa karibu wa Nawal anaitwa Ali, of course kufahamu pia kama ni kweli kwamba dada yake tayari kashavutwa na mume mwingine. Lakini pia kuna mshikaji anaitwa Abdul ambaye yeye Dula huyo ambaye yeye anakaa pia mtaa mmoja na Nawal. Tukataka kujua kwamba kama kashabuya pilao, kashabuya ule wali, kwa sababu jirani nini kaenda nyumba nyingine na issue zingine kama hizo. So tumeenda in deep zaidi na ukweli wote tunao juu ya kama ni kweli ex wife yule alikuwa mke wa Nuh Mziwanda ameolewa kwa mara ya pili au sio kweli.
Wenyewe ndio washakutana tena, huu star na huu star kujumlisha inakuwa nyota. Kwa hiyo wenyewe watajua wenyewe masuala yao siyajui kivile. Yaani ndio hivyo.
Kwa taarifa labda pengine ya mwanaume mpya ambaye amemoa dada yetu, hauna taarifa kabisa?
Sijawahi kuonana naye.
Bwana, mbona nasikia mchele ulipikwa tena hapo?
So hapa. Angalia mimi katika hiyo video kwanza ambayo wanani wao walipochukua mpaka wanaonyesha, na ukiangalia pale nyumbani kunaendana. Ni vitu viwili tofauti yani.
Maandalizi labda pengine yalifanyika hapa vikao.
Namna ya mwanzo ndio ilifanyika hapa nyumbani, lakini ya pili sijajua.
Mahari kwani ililetwa wapi ya pili?
Sijajua pia hiyo.
Unataka kuniambia kaka mahari ya pili ujala?
Yaani mimi nimestukiziwa hiki kitu, ushaelewa? Kwa bado watu washaona mtandaoni na kuja kuniambia mimi bwana kuna kitu fulani fulani fulani, ni kupita mitaani, tunajua ambao unajuana nao ndio wakaongea hivyo. Lakini mimi mwenyewe yani kwenye masuala yao kujua sijui kama mahali imeletwa sijui nini, sikuwahi kumuona mtoto na sijui kushirikishwa kama kaka. Tofauti na kile kitu cha mwanzo, ushaona? Ndio hivyo sasa. Mwenyewe sijajua labda.
Unataka kuniambia labda huu mchezo wa pili labda katingishwa tu labda Nuh Mziwanda.
Ndio maana nakwambia wote mastaa wale. Ushaona? Huyu ana akili yake na huyu ana akili yake. Kwa hiyo sasa wote mimi siwezi nikajua. Ushaona? Ndio kama hivyo mwanangu.
Okay? Sawa. Unataka kuniambia kwamba mahari nyumbani haijaletwa. Taarifa ya mahari haunazo.
Hivyo mimi sijaona hivyo.
Lakini mbona Nawali yuko hapa nyumbani sasa?
Sasa hivyo mimi mwenyewe sijui sasa, lakini mimi mwanangu hapo ndio vitu vingine kama hivyo yani sijui.
Una muda gani nyumbani hapa?
Kiukweli kwa sababu mimi mwenyewe nyumbani nishatoka kumuona siku moja moja tu kama hivi mara moja, si unajua? So mwenyewe nakaa Kinondoni. Kuja hapa mara moja moja sana namuona. Ndio hivyo.
Na kwa taarifa ambayo unayo labda Nawali anaishi hapa au anaishi kwa mume wake mwingine?
Sasa hapo ndo sijajua kwa sababu yani mama mkubwa mwenyewe kaa naye sikae naye sana, labda subia yani kiukweli sijajua yani. Ushaona? Yani sijashirikishwa kwenye swala hilo yani. Ila tu nasikia maneno ya watu ndio hivyo. Undani zaidi hiyo ya kwake.
Mtaani vipi?
Mtaani ndo kama hivyo watu wanavyoongea. Bwana sikia mtu kaolewa tena mara ya pili. Mimi naitikia tu bwana haya. Mimi ninachosema mazali kila mtu ndo kashamua hivyo, huyu bwana kivyake na huyu kivyake. Haina mbaya. Karudi nyumbani na huyu karudi kwao, sio mbaya. Kila mtu ana maisha yake. Ushaona? Kwa sababu washakuwa wazazi tayari. Au wazazi hawezi kutengana. Sasa mnaweza mkatengana kutokuwa na mahusiano, lakini mtoto anafanyisha nyinyi mnakuwa mpo karibu. Kama atajisikia kumwangalia mwanae sawa, kujisikia so mbaya, atajua yeye mwenyewe, ndo kama hivyo.
Mjomba upo unasebenza, mjomba ataishi, sio?
Mwenyewe mjomba wake anapiga kazi muda wote saa yote, unadhani vipi?
Kitu kama ndoa ya kwanza familia ilikuwepo, basi na ya pili pia familia ingehusika au ingekuwepo, si unajua? Ila kama ulivyosikia, kama lisemalo lipo basi raja. Ila kwa upande wetu sisi kama familia, hiyo issue sisi hatujaijua kiukweli. Ya labda ni kiki tu za hapa na pale ambazo zinatafutika, au ni kweli background wamefanya hivyo vitu labda kwa kimya kimya. Siwezi kusema ndio au sio kutokana na familia haijanishughulisha, maana lazima ningekuwepo kama ya mwanzo. Sasa wewe kama wamekwama ni kweli labda walifanya tu nini unahitaji ile, yani kwa sababu lazima kuwe na after married party. Tungehusishwa sisi kama ndugu siku zote ambao tumehusishwa, hatujahusishwa. So mrejesho wake sio mzuri. Kama ulivyosikia kwa wasanii wengine huko mitandaoni, nani HK alihojiwa nadhani kwamba kwa upande wa Kiislamu mwanaume ukitoka Ukristo ukaja Uislamu, alafu end of the day ukarudi tena kwenye Ukristo, that's all, ndoa yako imevunjika. Kwa maana ni umekuwa umeritadi Kiislamu tunasema. Kwa hiyo kama ameritadi, basi dada yetu anakuwa huru, anaweza akapata mume yoyote yoyote yule inshallah akaolewa. Ndio ipo hivyo yani.
Mtoboa puto kidogo.
Lazima pu.
Ulitoboe.
Kiukweli mimi mwenyewe ilinishangaza, lakini kiukweli ile mimi sina ninalolijua kuhusiana na hii ndoa ya pili kwa sababu sijaishuhudia wala sikuwepo.
Isipokuwa tu nimesikia, kwa hiyo sina lolote la kusema la kuzungumzia kwamba hii ndoa ni kweli ama si kweli. Yeah.
Na wale lakini amerudi nyumbani, anaonekana yuko nyumbani.
Sasa mtu si kwao, mtu kwao hawezi kuulizwa karudi kwa sababu gani, anaweza akarudi labda kwa mara moja kuja kutembea na nini. Kwani unamuona kila siku? Leo si umekuja umemuona, basi inawezekana kama leo kaja tu kuja kusalimia, huwezi jua.
Nasikia yupo na maisha yake yamehamia hapa baada ya kutoka kwa Nuhu.
Sidhani. Sio kweli.
Kwa maana kwamba yuko kwa huyo mume wake mwingine au?
Pia hilo silijui, isipokuwa tu mimi ninachofahamu mimi Nawali ana shughuli zake tu, na pale nyumbani anakuja kama hivyo mara moja moja anaenda katika shughuli zake. Kwa hiyo siwezi jua kama yuko kwa mume mwingine ama kwa yule. Unajua?
Simu yako mbona haipatikani?
Simu yangu inapatikana, si yako.
Simu yako inapatikana? Sasa naomba tuongee kidogo.
Kuhusu nini?
Sawa.
Mimi siwezi kuongea kitu chochote.
Sisi tumekuja kukusalimia. Na kama kuja kukusalimia nataka utie neno kidogo. Mambo. Anapenda Mike.
Yes, of course, asante sana kwa Serengeti Premium Lights, Lights beer kwanza bongo yenye ladha. Get yourself one right now, feel good of course. Na kukumbusha kwamba use kwa wote mwenye umri chini ya miaka 18 na unywe kistaarabu. Leo kwenye Cheche niko na video ya Madee featuring Tekno Miles. Unahitaji tena ile video? Sikila, wewe umeichukuliaje hii video? Tumeingia mtaani, tumezungumza na watu kwenye Cheche na wamefunguka.
Nikitaka kuzungumzia swala la video ya animation ya Madee, naweza nikasema amejitahidi kafanya level fulani ambayo tulikuwa tunataka tuone vitu kama hivyo, ila ningesema kidogo mambo zaidi zaidi yaongezeke katika swala hili.
Kwa yeye inakuwa sio vizuri kufanya video kama ile kwa sababu yeye bado hajawa mwanamuziki mkubwa. Ukiangalia Tekno ni mwanamuziki ambaye anaweza akamudu kwa wakati huu. Ukiangalia Madee ni mwanamuziki ambaye anataka kukua. Kwa hiyo vizuri sana angetengeneza video ambaye na Tekno mwenyewe yupo.
Naona kama amezingua kibongo bongo, kwa sababu kibongo bongo watu kimfano kama hawaelewi hivi.
Haieleweki vikatuni. Mimi naona nafikiri ameiga nje, labda ukiangalia muziki labda wa wasanii wa nje na wa huku, mimi naona kakaiga vile video, lakini kwa kifupi naona video sio nzuri kivile.
Bana, asante sana kwa Coca-Cola na Mashavu ambao umetupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Mimi ni Sam Misago, be free kuni check via Facebook at EastAfricaTV, we on Twitter pia at EastAfricaTV, tuko verified. Fanya hivyo right now, fuatilia kila ambacho kinatoka kwenye ENEWZ, pia share na washikaji zako.
Yep, what a gwan my people. Tunazihesabu hizi hapa tatu takatifu za Hala 5. Naitwa Elia tokea pande za Keko. Nawatakia Hala 5 mamangu, babangu na kakangu kipenzi. Zimefika Elia. Emma kutoka Nyegezi Mwanza anawasalimia mama yake na wadogo zake wote. Anamaliza kwa kusema anawapenda sana na wasikate tamaa. Akram Said Abdallah wa Simiyu anazisukuma tano zake kwa babu yake na bibi yake wakiwa Green City Mbeya. Pia mama na baba yake wakiwa Maswa. Hala 5.
ENEWZ.